Mume wangu simu apigi siku tatu, wiki tatu simu. Nikawa tu nakuja namuomba Mungu, ila sijamshirikisha baba, lakini hapa ninamuomba Mungu.
Ndio.
Nikaja nikanunua kitambaa cha upako, nikakaa muda wa kwenda nyumbani, nikaokota mchanga hapa nikaweka kwenye hiyo kinani ya upako.
Sasa muangalie msimu kanimalizie nani yako hapa jamani. Tuendelee.
Nikaokota hizo jiwe mengi kabisa, nikaweka nikaibeba nyumbani. Hiyo mume wangu ni miezi 6 7 yuko kazini Dar es Salaam, hakununua hata mbuzi moja. Nikafika nyumbani nikasema, baba,
Sasa hizi kazi nyingine sasa chukua nani hapa hii. Haya. Kwa hiyo alipofika nyumbani akaanza kuzungumzia.
Nikazungumza, nikazunguzia kwenye kitambaa cha upako. Nikasema, Mungu, ninaomba kama mume wangu ana mawazo ya kununua mbuzi, hii upako imfikie alipo, anunue mbuzi mengi kama hizi jiwe. Nikasipeleka hizi jiwe.
Mungu wangu, kwa anasema eti yani huo mchanga aliokota hiyo mora aliokota hapo. Yaani nataka mbuzi ziwe nyingi kama hiyo. Sasa
Ndio, nikazichukua hizi jiwe nikaenda kuzimwaga kwenye mbuzi, kwenye boma ya mbuzi. Hata siku 2 haijapita akanipigia simu. Siku hiyo hiyo Jumapili nikapitia madukani nikachukua simu yangu, akanipigia akaniambia kuna mbuzi nataka ninunue. Siku hiyo hiyo kuna mbuzi, ndio.
kuna mbuzi anataka nunue.
Siku hiyo asubuhi Jumatatu mbuzi 3 zikaja.
Yesu.
Jioni tena 2 zikaja. Kesho nyingine 3 zikaja.
Ngoja kwanza. Ngoja tuende na mahesabu vizuri. Kwa akanunua tatu, alafu jioni zikaja tena mbili.
Ndio.
Alafu kesho kutwa Jumatatu zikaja ngapi? Zikaja tena tatu tena.
3.
Mahesabu inakuwa ngapi? 8.
Ndio.
Tuendelee.
Ninamshukuru Mungu sana kwa jambo makuu ambayo amenifanyia, kwa mambo makuu amenifanyia mengi. Nina ushuhuda mengi lakini siku nyingine nitatoa, ila ninamshukuru Mungu kwa hilo.
Amen. Pigia Yesu.